Yo bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa karibu sana wa channel hii ya Bio Media. Ni mtu muhimu sana, cha kufanya ni kuendelea kusubscribe kwa ajili ya kuhakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata stories zetu pale ambako tunakuwa tumeziachilia kwenye channel hii ya Bio Media. Leo tuko na story gani? Uko na Official Rose D mpaka tamati. Ni story ya kwake mwanadada Mange ameumbuka na majibu ya mwanadada Zuchu. Unaowatuma hawajui ninachompa Diamond Platnumz na ndio maana wanafeli, siachiki ng'o. Bana, hii ni moja kati ya story ambayo kiukweli imekuwa inachanganya sana, lakini pia inamchanganya mwanadada Mange Kimambi. Ni kufeli kila ambako anajaribu kumuondoa mwanadada Zuchu kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Wako mashabiki ambao wamekuwa wakimtukana sana Mange kila siku mitandaoni juu ya yeye kumwandama mwanadada Zuchu kwa Diamond Platnumz, lakini pia wala hakomi. Juzi kati hapa tuliona mwanadada Mange kaumbuka mchana kweupe baada ya Diamond na Zuchu kuposti picha wakiwa pamoja tena kwa mahaba mazito sana. So kiukweli penzi la Zuchu na Diamond Platnumz limekuwa bado ni gumzo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mashabiki wamekuwa wakijiuliza kwa nini Mange amekuwa akipambana sana kumuondoa Zuchu kwa Diamond Platnumz, au anamtaka bwana mkubwa Diamond Platnumz kimapenzi? Maana imekuwa kama ajabu hivi. Ingekuwa labda mke mwenzake sawa, tungesema yupo sahihi, kwa maana ya kwamba angeona kwamba Zuchu anambana Diamond Platnumz. Ingekuwa labda Diamond ndugu yake tungesema kwa vile labda ni dada yake hamtaki wifi yake. Sasa hana undugu na Diamond Platnumz, wala sio mke mwenzake, wala sio mke wake. Nini ambacho kinamuasha? Awaache tu, lakini wapi, Mange hasikii wala haambiliki jamani, ndo kwanza. So baada ya juzi kati hivi Diamond pamoja na Zuchu kuposti picha pamoja kuonyesha kwamba bado anapendana, mwanadada Mange alitangaza vita mpya, kuja na mpango mpya kuhakikisha kwamba hashindwi mpaka Zuchu anaondoka pale kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, ndo hata yeye ataridhika. Sasa baada ya Mange kutangaza vita mpya juu ya penzi hili la Zuchu na Diamond Platnumz kwa atahakikisha penzi lao linavunjika, leo mwanadada Zuchu kupitia Instagram ya kwake upande wa Insta story ameandika ujumbe ambao ni moja kwa moja unamlenga mwanadada Mange Kimambi. Ngoja nikusomee sasa mtazamaji na mfuatiliaji ujumbe ambao mwanadada Zuchu ameutuma moja kwa moja kwa Mange, kama kumjibu fulani hivi kutokana na haya ambayo anafanya ya kufuatilia mahusiano yake na Diamond Platnumz. Zuchu ameandika hivi: najua umekuwa ukisumbuka sana kuwatuma watu wako waje kumtongoza Diamond Platnumz ili alale nao upate picha za kuposti pamoja na cha kuandika mitandaoni, ila kwa hapa umedunda shoga yangu. Kila kinachoendelea na Nasibu lazima aniambie. Kama ulikuwa haujui, niwape ushauri mashabiki zangu, mwanaume wako wa kutoka naye kimapenzi na mwanamke mwingine haimaanishi hakupendi. Hapana, wanaume wameumbiwa tamaa, mradi awe anajali afya yake tu inatosha. Atawatumia, lakini anayekupenda atabaki pale pale. Ndo maana naendelea kudumu naye, anaowatuma wanachompa hakifiki kile ninachompa. Muhimu kuzingatia, mpenzi wako akitoka kwao akirudi kwako anawasahau kwa kumpa mambo mazuri kuliko ambayo wanayompa huko. Sio wewe tu, hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kumuondoa Diamond kwenye maisha yangu, labda kifo tu. Hilo ni jibu ambalo mwanadada Zuchu amelituma ikiwa ni ujumbe kwa Mange. Unadhani ni kweli Mange anajisumbua tu kwa Zuchu na Diamond, ama unaamini kuna siku mpango wa Mange utaweza kutimia? Diamond atamwacha Zuchu? Niambie kupitia comment ya kwako hapo, nitakuwa nikisoma mubashara kabisa kile ambacho umekiandika, mfuatiliaji na mtazamaji wa channel hii ya Bio Media. Hayo ni majibu ambayo Zuchu ameandika kupitia Insta story ya kwake. Yote kwa yote ni kuonyesha akimjibu mwanadada Mange ambaye mara kadhaa ameonekana kufanya visa kwa ajili ya kuhakikisha basi Zuchu na Diamond Platnumz wanaweza kuachana, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Kila siku tunaona penzi linazidi kudunda, penzi linazidi kudumu bam bam mpaka Mange sasa kuna muda anashindwa cha kufanya. So tunatamani kujua kupitia wewe, pengine penzi hili kuna siku litovunjika ama ndo kwanza, kama ambavyo amejibu kwamba labda kifo tu peke yake ndicho ambacho kinaweza kuwatenganisha. Mtuambie. Lakini pia mahusiano haya kwa upande wako yamekaa vipi, unachukuliaje? Wewe unaionaje? Utakuwa unatuambia pia kupitia comment ya kwako, na tutaweza kuona mtazamaji, mfuatiliaji wetu analipi La kuzungumza kuhusiana na hili ambalo tumekusogezea. Hope umeenjoy, lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kusalia nasi kutufuatilia kwa karibu kwa ajili ya update mbalimbali, habari ambazo zinaendelea. Nini kimejiri, nini kimetokea, nini kimeendelea, tutakuwa tunakuhabarisha kupitia channel hii ya Bio Media. Karibu sana, endelea kusubscribe, tufuatilie pia TikTok, Instagram pamoja na Facebook. Mimi ni Official Rose D, endelea kusubscribe, endelea kuenjoy habari mbalimbali kupitia channel hii ya Bio Media.